Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Skeva Mnyika, nimeokoka na nilerida katika kanisa hili la Mdangenyi. Na tuombee neno letu. Baba Mwenyezi Mungu ishie milele, tunasema ni asante kwa fursa hii Bwana ambayo umetupatia Bwana kuingia hata katika nyumba yako Jehova. Mungu wa rehema Bwana, asante Bwana hata kwa ajili ya kibali cha kusimama mbele ya watu wako e Jehova na kuleta neno lako asubuhi ya leo. Mungu wa rehema, msaidie, tuma Roho Mtakatifu apate kutufunza ili kila mmoja upate kunena naye na aende akiwa amebarikiwa. Tunaomba tukiamini ya kwamba umesikia na unaenda kutenda, katika jina la Yesu Kristo tunaomba, amen. Basi wapendwa, neno letu la leo linatoka katika kitabu cha Mathayo Mtakatifu mlango wa 11 mstari wa 28. Neno linasema hivi: Njoni kwangu nyinyi nyote msumbukao na kulemewa na mzigo, nami nitawapumzisha. Basi kichwa cha ujumbe huu ni kwamba ni suluhisho la kulemewa na mzigo. Bwana asifiwe. Jambo la kwanza tunalojifunza ni kwamba ni kukubali na kutambua kuwa Yesu anatuita. Hivyo basi tuko na jukumu la kuitika. Katika kitabu cha Luka Mtakatifu mlango wa 9 mstari wa kwanza tunaona kwamba ameita wanafunzi wake, na alipowaita anawapa uwezo na mamlaka juu ya pepo wote na kuponya maradhi. Hivyo kwamba tunaona jambo la kwanza ni kwamba tukubali na kutambua kwamba Yesu anatuita. Bwana asifiwe. Jambo la pili ni kwamba kulingana na neno letu tunaona kwamba tufahamu kuwa dhambi zetu zinaweza kuwa chanzo cha matatizo yetu. Ndiposa katika kitabu cha Nabii Isaya mlango wa kwanza mstari wa 18 neno linatuambia, haya, njoni kwangu nyinyi msumbukao na kulemewa na mzigo. Katika kitabu cha Isaya mlango wa kwanza mstari wa 18 neno linasema, haya, njoni tusemezane, asema Bwana, dhambi zenu zijapokuwa nyekundu sana zitakuwa nyeupe kama theluji, zijapokuwa nyekundu kama bendera nitazifanya kuwa kama sufi. Bwana asifiwe. Tunaona kwamba dhambi zetu zinaweza kututenga na upendo wa Kristo. Jambo la tatu ni kwamba tunajifunza kwamba Yesu ni mfalme wa wote. Ndiposa tunaona kwamba yeye hajatubagua. Anasema njoni kwangu nyinyi nyote. Yaani ni sisi sote Yesu ametuita. Hajatubagua katika misingi ama mirengo tofauti tofauti kama mwanadamu vile anavyopenda kujibagua. Jambo la nne ni kwamba ni kujitambua kuwa tunahitaji msaada wake, kwani zama hizi ni za uovu. Tunaona tukisoma katika kitabu cha Waefeso mlango wa 5 aya ya 20, aya ya 15. Waefeso mlango wa 5, Waefeso mlango wa 5 aya ya 15, neno linasema hivi: basi angalieni jinsi mnavyonenda, si kama watu wasio na hekima, bali kama watu wenye hekima, mkiukomboa wakati, kwa maana zamani hizi ni za uovu. Ndiposa wewe kama Mkristo Mdangenyi ni lazima kwamba kujitambua, kwa kuwa Yesu tunahitaji msaada wake katika maisha yetu. Bwana apewe sifa. Jambo la tano ni kwamba ametumana neno la ahadi katika maisha yetu. Tukisoma katika Yeremia mlango wa 29 mstari wa 11 linatuambia kwamba yeye ako na mipango mizuri juu ya maisha yetu. Bwana apewe sifa. Na jambo la sita ni kwamba yeye anajibu maombi yetu. Katika Yohana 15, Yohana 15 mstari wa 7 neno linasema hivi: nyinyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, Basi ombeni mtakalo na lote nanyi mtatendewa. Bwana apewe sifa. Tunaona kwamba yeye Yesu anafanya nini? Anajibu maombi yetu. Jambo la saba na la mwisho ni kwamba tuzidi kumtegemea, tuzidi kunyenyekea na tuzidi kujifunza kutoka kwake, kwani yeye ndiye mwanzo na tena mwisho. Tunaona kwamba katika neno letu la leo linatuambia kwamba njoni kwangu nyinyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mzigo, nami nitawapumzisha. Mstari wa 29 unasema kwamba jitieni nira yangu mujifunze kutoka kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Kwa maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Basi neno linatuambia kwamba tunapozidi kumfuata huyu Yesu ni kwamba inatulazimu, ni lazima tujibidishe ili tuzidi kunyenyekea, tuzidi kujifunza kutoka kwake na tumtegemee, kwani yeye ni ndiye Alfa na ndiyo tena mwisho katika maisha yetu. Na tuombe. Mwenyezi Mungu Baba yetu, ninasema ni asante Bwana kwa ajili ya neno lako. Asante Bwana kwa sababu umenena nasi waziwazi Jehova. Mungu wa rehema, tunakushukuru, tunasema ni asante Jehova. Asante Bwana kwa ajili ya kila mmoja ambaye amesikia neno lako Jehova. Mungu wa rehema, unatuambia kwamba mizigo yetu tukabidhi, nawe utaweza kutupumzisha. Nena nasi kipindi hiki Bwana. Tumana Roho Mtakatifu kufuatilia neno lako katika maisha yetu ili lipate kutenda kazi na liwe baraka katika maisha yetu. Naomba tukiamini ya kwamba umesikia na unaenda kutenda, ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen.